Ebana, pasina shaka yoyote, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako naungana nami. Uko maeneo gani nijuze? Uko Tanzania, nje ya Tanzania, ni katika taifa gani? Lakini kama ni Tanzania ni mkoa gani? Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Arusha ama Kilimanjaro? Ni wapi unakopatikana? Unaweza ukaniambia kama unapatikana Geita ama ni maeneo gani, Singida au wapi? Unaweza ukanijuza moja kwa moja kwenye uwanja wa comment. Baada ya hapo nikasoma pale unakotokea na kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Karibu sana, niungane nami sasa, nina uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, na mahususi kabisa naungana na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wawakilishi pekee wa Ligi ya mabingwa barani Afrika. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi majuzi tu wamemtangaza kocha wao mpya Didier Gomes Da Rosa ambaye anatokea klabu ya El Merreikh na ameachana nao. Wakati huo Simba anakutana nao pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, na wamepangwa nao na wapo na Al Ahly pamoja na AS Vita. Tunakumbushana tu Simba wako katika hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo finali, lakini Simba ndio wawakilishi pekee kutoka nchini Tanzania wanaowakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na moja ya usajili ambao Simba ameufanya na unaoonyesha kwamba wanayo dhamira ya dhati kabisa kufanya vizuri kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na sajili mbalimbali ambazo Simba wamezifanya, lakini zipo ambazo pia watazifanya kuweza kuona namna watakavyoweza kufanikisha swala hili. Simba amekamilisha usajili wa beki kitasa miraba 7.5. Kama una kiwango cha kusuasua huko Zimbabwe, unaambiwa sio rahisi sana kuweza kumpita. Namzungumzia nyota Peter Muduhwa mwenye miaka 27 ambaye mwaka 2020 aliingia katika kikosi bora cha mwaka cha Zimbabwe. Mwaka 2016 aliingia fainali ya mchezaji bora wa mwaka. 2016 tena hiyo hiyo aliingia katika kikosi bora cha msimu huko Zimbabwe. Lakini kumbukumbu zangu zinanituma vyema kwamba Peter Muduhwa dili lake limekamilika na Simba akitokea Highlands ya Zimbabwe. Ni beki wa katikati, alianza soka kunako klabu ya Ajax Hotspurs akajiunga na Bulawayo ambayo Chikwende pia aliwahi kucheza. Amechezea timu ya taifa ya Zimbabwe na kwa kiasi kikubwa na miaka ama na umri wa miaka 27. Ili kuonesha dhamira ya dhati ya mara baada ya vipigo vya fedheha katika klabu bingwa ugenini, Simba naona wanaanza kukaza spana eneo la kiungo pamoja na ulinzi. Ukiangalia Peter Muduhwa ambaye ni mpya, ni beki wa katikati, lakini Joash Onyango ni mpya kwa maana amesajiliwa akiwa bado hana hata mwaka mmoja, ni mpya. Ibrahim Mohamed ni beki amesajiliwa, lakini Kennedy Juma pia letwa katika eneo hilo kuja kusaidizana na kuongeza idadi ya mabeki wa katikati kwa maana Peter Muduhwa, Pascal Sejiwa, Joash Onyango, Ame Ibrahim, Kennedy Juma pamoja na Erasto Edward Nyon. Lakini katika eneo la kiungo wamemwongeza Tadeo Lwanga ambaye yeye ni mkabaji, lakini pia yupo Mzamiru Yasin, Jonas Gerard Mkude pamoja na Saidi Hamis Ndemla. Muduhwa anaweza kucheza kama beki pia wa kulia, na hacha tuone kwa kiasi gani nini ambacho kinaweza kuwa katika nyakati huu. Lakini pia wako baadhi ya wachezaji wawili ambao wanatajwa kwamba hawa ndio wanakuja kukamilisha ile duru la usajili, kwa maana ya wachezaji wa mwisho kabisa kusajiliwa na Simba watakaotumika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nao watatangazwa siku sio nyingi. Wawakilishi wa Tanzania katika Ligi ya mabingwa Afrika, Simba watafunga usajili wa Shirikisho la soka Afrika yani Caf kwa kushusha mashine za maana si chini ya wachezaji wawili. Mara baada ya kumalizana na Peter Muduhwa wanabaki wawili. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa tayari wachezaji hao watatu kati ya hao wawili wameshafika nchini na muda wowote watatambulishwa na kuanza kazi ya kuitumikia timu hiyo. Na nakumbuka tumepata pia taarifa kuwa nyota hao ni Mkongomani mmoja Doxa Gikanjia ambaye tayari ameshasainishwa mkataba wa miezi 6 na sasa yuko katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo inayoshiriki mashindano ya Chan huko nchini Cameroon. Kiongozi mmoja wa Simba mwenye maamuzi ndani ya timu hiyo amesema tayari wamemalizana na usajili wa Gikanji na sasa wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mmoja wa wachezaji wengine ambao tayari pia wamemalizana na Mzimbabwe mmoja kati ya wawili ambao tayari majina yao yapo mezani. Mzimbabwe hao ni pamoja na Peter Muduhwa ambaye tayari wamemalizana naye, lakini ambaye bado hajatua nchini mpaka sasa ni Talenti Chamboko ambao wote wanacheza katika nafasi ya beki wakati na wanaweza kumalizana nao wakati wowote kuanzia sasa, amesema kiongozi huyu ambaye hakupenda pia kutajwa jina lake. Mwenyekiti wa Simba Mwina Kadiguda Simba wa Yuda amesema kwamba wanafanya usajili katika kipindi hiki ili kuboresha pia timu hiyo, hasa wakiangalia zaidi mashindano ya Ligi ya mabingwa barani Afrika. Anasema bodi ya wakurugenzi iliyokuwa chini ya Mohamed Dewji Mo inafanya kazi ya kuboresha kikosi chetu ili kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea katika mashindano haya makubwa kwa ngazi ya club. Malengo ya timu ni kufika hatua ya nusu finali ya Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ili kufanikiwa pia lengo hili ni lazima tujiandae, ndio maana tumefanya usajili wa kocha bora pamoja na kuleta wachezaji hawa. Kwa maana amesema hayo Mwina Kadiguda kwa sababu ya kile wanachokitaji, na ndio maana wameamua kuweza kufanya usajili huo. Itakumbukwa pia wekundu wa Msimbazi Simba walikamilisha dili la Lokosa akitokea Nigeria, ambaye Simba ilitangaza tarehe 25 wakiwa mtambulisha rasmi mshambuliaji wao toka Nigeria Junior Lokosa ambaye aliwasili nchini Jumamosi Januari 23 kupitia akaunti ya mitandao ya kijamii ya Simba. Walimtambulisha pamoja na kuweka picha zake ikiwa ni akisaini mkataba. Lokosa ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwenye kipengele cha wachezaji watakaotumika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambako Simba itakutana na AS Vita, Al Ahly pamoja na El Merreikh, ambako pia Simba wameweka ujumbe unaosomeka chuma toka Nigeria na mchezaji wa zamani wa Esperance kipo tayari Msimbazi, dili lake limekamilika. Lengo kuu ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku lengo mama likiwa ni ligi kuu ya kombe la FA. Wameongeza kuwa Simba Super Cup inakusubiri kwa hamu kubwa. Lokosa ataanza kuonekana kwenye mechi ya Simba Super Cup kuanzia kesho tarehe 27 mpaka 31 jijini Dar es Salaam, ambako wanawakaribisha TPD Mazembe Englebert kutoka DR Congo, lakini pia wanakaribishwa Al Hilal kutoka Sudan. Hao wote ni kuona namna gani watakavyoweza kujiweka sawa ili kuhakikisha kwamba malengo yao makubwa, kwa maana ya namna na jinsi ambavyo wao wamefikiria katika hatua ya nusu finali wanaweza kuyafikia kama ambavyo imekuwa ni target yao kubwa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo bado hawa wachezaji wawili ambao Simba inajiandaa kuweza kukamilisha dili lao na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia kile ambacho wamekitaka, lakini pia kinachotarajiwa, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanikisha kila ambalo kwao limekuwa ni jambo la kutumainiwa na kuzungumzwa mara zote, na kile ambacho wamekuwa wakikieleza kama sehemu ya lengo lao kubwa, na mara baada pia ya kuweza kuweka baadhi ya mambo bayana na baadhi ya data tofauti tofauti ili kuweza kushuhudia ni kwa kiasi gani baadhi ya mambo pia yanavyoweza kwenda katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo ni michuano mikubwa kuliko michuano mingine yoyote katika hatua ya ama ngazi ya club. Na mara baada ya kumtangaza Muduhwa, Simba amemwandikia ujumbe ufuatao. Ameandika, karibu Msimbazi, Master of Defense, ikiwa ndo AKA yake. Karibu kwenye familia kubwa ya mabingwa wa nchi, beki kisiki Peter Muduhwa, Master of Defense. Wana Simba tunakupokea kwa mikono miwili, tunaamini utatufanyia kazi kubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na Super Cup. Muduhwa ambaye alikuwa anacheza Highlands Football Club ya Zimbabwe amejiunga na kikosi chetu akitokea Cameroon, kikosi cha Zimbabwe ambacho kitashiriki Chan Road to the Champion, Simba Super Cup, nguvu moja. Ndivyo ambavyo Simba wamefanikiwa kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kumtambulisha mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana wana imani kubwa naye na wanaamini kwamba atakwenda kuwafanyia makubwa ambayo wao binafsi pia wanayatarajia, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika nyakati nzuri kwa upande wao, kipindi hichi ambacho wao binafsi wanaona nini kinachoweza kufaa kukizungumza, lakini pia kukifanya, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo Simba wameonyesha nia ya dhati kuweza kuzungumza. Nakumbuka kwamba nishazungumza kuhusiana na Muduhwa hapa siku kadhaa zilizopita kwamba Simba anamsajili ni beki wa katikati, na hivyo tayari hilo wamelikamilisha. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani ni wakati mzuri zaidi wa kuweza kuiacha maoni yako hapa. Niko tayari kuweza kuyasoma. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Tuniza Kevin pia inakuwa ni sawa kabisa, wala hakuna tatizo la aina yoyote. Ukiniita Nova sawa, wengi wamekuwa wakitumia hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tuko pamoja kwa kiasi kikubwa kwenye taarifa hizi mbalimbali. Tuendelee kuunganika kwa pamoja, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia nikwambie mambo yanakwenda sawa. Simba hawapoi imekamilisha usajili wa Peter Muduhwa kutoka Highlands ya Zimbabwe. Ni beki wa katikati aliyekuwepo Chan na timu ya taifa kwa mkataba wa miezi 6. Wanadaiwa kwamba bado wawili, yule Gikanji pamoja na mwingine ambaye pia anatokea Zimbabwe na anacheza katika beki ya katikati. Kwa hiyo bado wachezaji